Na ana kiu ya kukufikia hapo ulipo, ana kiu ya kufanya mabadiliko ndani ya maisha yako, ana kiu ya kukuongezea hamu ya kumtumikia. Vile ambavyo unapoingia kanisani, hauingii tu kwa sababu ni mshirika wa kanisa hili. Hapa ni mahali pa kukutana na Mungu, hapa ni mahali pa kupokea vipawa, hapa ni mahali pa kutengeneza taji yako kwa kumtumikia Bwana. Hakuitwa uje hapa kanisani kuwa mshirika wa kawaida. Umekuwa hapa kutimiza kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Inua mikono juu, funga macho yako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Kumbe kabla sijaumbwa ulinijua Bwana, na kabla sijazaliwa ulinipaka mafuta, ulinitenga ili niwe Mkristo mtumishi wako katika kanisa hili Bwana. Yawezekana Bwana, sikuwa nimetambua, lakini leo nimetambua, na kuanzia leo ninakataa kuwa mshirika wa kawaida, ninakataa kuwa mtu wa kawaida, maana ndani yangu unaishi wewe. Ninasimama badala yako katika utumishi ndani ya kanisa hili, katika jina la Yesu. Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, niko mahali hapa, Betheli yangu, Betheli yangu, mahali ambapo Yakobo akiwa amechoka alijilaza, akaona malaika wanapanda na kushuka, akasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu, kwa kuwa nimekutana naye. Na sisi Bwana, hii ni Betheli yetu, hii ni Betheli yangu, nyumba ya Mungu ambapo umekusudia kukutana nami kila wakati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, achilia nguvu ya kipawa, nguvu ya utumishi na uwezesho wa kukutumikia. Alex, njoo usogeze nani yako. Acha watu wabarikiwe leo. My God, my Lord. Mshie hapa. Naomba tutoke kwenye viti tusimame hapa mbele. Nataka mtumishi wa Mungu karibu. Karibu tuwabariki hawa watu. Sogea, uje ukiwa unakusudia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Baba, nafsi yangu imba nijaze, imba kwa kumaanisha, niweke karibu yako, Ninataka nikupe nafasi ya kujitafakari. Umemtumikia Mungu kwa ulegevu wa kiasi gani? Umejiona mshirika wa kawaida kwa miaka mingapi? Na leo nafungua ukurasa mpya ndani ya ufahamu wako ya kwamba wewe sio mshirika wa kawaida. Kuna nafasi ambayo Mungu amekupatia, na sio kanisani tu. Hata kama unafanya biashara, hiyo ni nafasi. Kama umeajiriwa mahali popote, hiyo nayo pia ni nafasi. Unamwakilisha Mungu katika hiyo ofisi, unamwakilisha Mungu katika soko unalofanya biashara, unamwakilisha mtu Mungu ukiwa mahali pale. Wewe sio mtu wa kawaida, umembeba Mungu, umembeba Mungu. Na wanapokuangalia wachawi wanaona hakika huyu sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo wanachokifanya ni kunyofoa ile imani ndani yako. Sasa ninataka hiyo imani Mungu aijenge upya ndani yako. Mungu ajenge imani mpya ndani yako. Mungu ajenge ujasiri wa kiroho ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yes.
Weka mikono yako miwili kwenye kifua. Weka mikono yako miwili kwenye kifua. Sema, Bwana Yesu, nimeishi kanisani nikijiona mshirika wa kawaida, lakini kumbe mimi sio wa kawaida.
Bwana Yesu, nimeishi kanisani kumbe
Nimebeba mali yako, nimebeba huduma, nimebeba karama, na kwa sababu sikujua, ndio maana nimekuwa nikifanya kwa ulegevu. Ee Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ninafungua ukurasa mpya, ninafungua ukurasa mpya kuanzia leo. Hiki ulichokiweka ndani yangu nitakitumikisha kwa nguvu zote, kwa nguvu zote, nikikuamini wewe, nikikuamini wewe, nikikutazama wewe, nikikutegemea wewe, katika jina la Yesu. Inua mikono miwili. Mungu ameachilia nguvu ndani yako.
Yes.
Mungu anaachilia uweza wa kimungu ndani yako. Usimwangalie jirani yako, bali mtazame Mungu kwa jinsi ya rohoni.
Yes.
Mtazame Mungu ambaye anaweza kukuinua.
Yes.
Mtazame Mungu anayeweza kukuwezesha kuyarithi mambo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
The name of Jesus. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sasa sikia, sikia. Ninaenda kuhesabu mara tatu. Naenda kuhesabu mara tatu. Na wewe utasema nguvu ya Bwana njoo ndani yangu kwa sauti ya juu sana. Alafu utasikia nguvu ya Mungu itakuatamia. Utasikia uwepo wa Mungu umekufunika, utasikia nguvu isiyokuwa ya kawaida itakufunika. Mungu ameshakusamehe hata ulivyofanya kwa ulegevu. Mungu ameshakusamehe. Anakuita tena mtoto mpya, amekuita kama chombo chake kipya katika shamba lake, katika shamba lake. Moja, jiandae jinsi nguvu ya Mungu itakavyoshuka kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Mbili, ita nguvu ya Mungu njoo ndani yangu kwa sauti juu sana. 2:30. Jiandae na nguvu ya Mungu imejiandaa kushuka. Roho Mtakatifu amejiandaa kushuka. 2:30. Jiandae sasa. Tatu. Pokea nguvu hiyo. Pokea nguvu hiyo. Acha kinywa chako kimsifu Mungu. Acha kinywa chako kimsifu Bwana. Acha kinywa chako kimsifu Bwana. Acha kinywa chako kimsifu Bwana. Acha nguvu ya Mungu iteremke. Acha nguvu ya Mungu ikuatamie, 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 ikuatamie. Acha nguvu ya Mungu ikuatamie. Acha nguvu ya Mungu Pokea, pokea, pokea. Pokea uwezo mpya, pokea. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu ya kutumikia Mungu. Pokea nguvu ya utumishi ndani yako. Pokea, pokea, pokea. Pokea nguvu ya utumishi. Pokea nguvu ya utumishi ndani yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Pokea, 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 pokea.
Ya mwanzo mpya katika maisha yetu.
Kwa ajili ya mwanzo mpya katika maisha yetu.
Umetuinua, umetupaka mafuta ili tukutumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Amen, amen.
Umetuinua, umetupaka mafuta ili tukutumikie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Kabla hujaondoka, nataka niombe na watu hawa ama.